Mdogo wangu unapenda kudeka wewe. Yaani umeshaanza usumbufu wako. Yaani wewe ni msumbufu.
Sada Chumu, mimi leo chuo sina kipindi. Nipo nyumbani hapa, nipo bored. Acha kunipeleka club dadangu. Wewe nipeleke mwenzako, leo na vibe la muziki, nataka nikacheze mpaka vibe langu liishe.
Ah, mdogo wangu mimi kiukweli tu nilivyochoka siwezi kuna kokote pale.
Acha kunibania bwana Dachumu. Shemeji, karibu.
Asante.
Mbwela, umefuata nini nyumbani kwangu? Mbwela, umefuata nini nyumbani kwangu? Wewe si unaona mimi malaya? Wewe si unaona mimi malaya? Naomba achana na maisha yangu.
Chumu, ni kweli nimekuja nyumbani kwako, lakini sio kama nimekuja eti mimi ni mjinga. Niko na akili zangu timamu tu, ila sijajua unamfunza nini mdogo wako. Pamoja na yote hayo ambayo unanitendea, lakini bado nimekubali ujinga, nimekubali ubwege, nimekuja kwako, nimekubali makosa yako yote yawe ya kwangu, lakini pia hujui wala uthamini hili. Chumu, kuna vitu vingi sana ambavyo umenitendea, lakini vyote nimekubaliana navyo. Nimeukubali udhaifu wako, kwa sababu katika mahusiano siku zote mnatakiwa mjuane udhaifu. Udhaifu wako kwangu ni kawaida tu, ni kama changamoto tu katika maisha. Nifanye kitu gani kikubwa ambacho unahitaji, ambacho wewe unahitaji mimi unione kama mtu? Kuna jambo gani kubwa ambalo mimi nifanye ili unithamini mimi, unione kama vile labda na mimi nina moyo, nina upendo pia? Kwani kitu gani kikubwa ambacho mimi nimekifanya kwako kiasi ya kila siku unanidhalilisha, kila siku unanitusi mbele za watu, lakini bado eti kwa mtu ambaye leo namheshimu, mdogo wako ambaye namheshimu kweli, picha gani unaitengeneza? Unaniweka katika fungu gani mimi? Napoteza jasho langu, napoteza akili yangu, napoteza nguvu zangu, lakini mpaka moyo pia nimeupoteza kwako. Bado tu huthamini hichi, bado tu unaona ni kawaida kwako. Hivi ni binadamu gani wewe usiyejua thamani yako? Ni binadamu gani usiyejua thamani ya binadamu mwenzio? Ni binadamu ambaye naijua thamani yako. Sio kwamba hakuna wanawake humu mtaani, wapo wengi sana, lakini mimi siwezi kuwa natafuta mwanamke huyu mara huyu mara huyu, leo Amina, kesho Mwajuma. Wa nini sasa? Watanisaidia nini sasa? Lakini yote hayo nimekubali madhaifu yako ili tuweze kuishi na kujenga familia. Lakini nahisi kwako imekuwa kama vile ni mateso. Unahitaji kufanya kile ambacho unachohitaji kukifanya wewe. Basi mimi hata sina la kuongea zaidi ya hili. Samahani kwa kuja nyumbani kwako. Samahani kwa kuonyesha upendo wangu kwako. Samahani kwa kukuthamini wewe. Lakini zunguka kila kona, mji wote huu, tuko 10 kwa mmoja. Mtu mwenye upendo wa dhati, mwenye malengo na wewe ni mimi tu, hakuna mtu mwingine. Na kama atatokea, sio leo wala kesho, kipindi hicho utakuwa umeshachelewa. Asante.
Dachumu, hivi huoni kwamba yule ni mwanaume sahihi kwako? Hufikirii wala huwazi kuwa yule ni mwanaume sahihi kwako? Unakosea dada yangu.
Ni kitu gani ambacho wewe amekukosea au amekutendea mpaka unamjibu majibu kama hayo au unamuuliza maswali kama hayo? Yeye ni mgeni sana machoni kwako mpaka umuulize amefuata nini nyumbani kwako? Hauko serious dadangu. Yule mwanaume hata kama amekukosea, lakini bado atabaki sahihi tu kwako. Kwa muda wote huo ambao mmekuwa wote kimapenzi, mimi tangu niko mdogo mpaka sasa hivi naona mko wote dadangu. Amekuwa msaada mkubwa sana katika familia yetu. Haijalishi kipato chake anachokipata, maisha yake halisia, lakini bado anajitahidi. Hakuna unachokikosa kwake. Dachuma, unakosea sana, unamkosea, unanikosea mimi pia. Mimi amenisaidia yule, umesahau kipindi ambacho wazazi walikuwa hawana ada ya kunisomesha mimi. Hata wewe dadangu ulisimamishwa kazi, alinisaidia mimi yule, kanisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii unamuona hana thamani tena, unamjibu majibu ya shombo mbele yangu. Haipendezi wala haifai. Sijui unanifunza nini mimi mdogo wako, pindi ambapo nitakuwa na mpenzi, pindi ambapo nitahitaji kuwa na mahusiano ya dhati hivi, na mimi si nitaona kama ndo wale wale tu? Kumbe nyinyi ndo mnatufanyisha sisi wanawake tuonekane hatuna thamani kwa wanaume, tutaendelea kuchezewa tu. Kwa nini usirudishe moyo wako nyuma? Kosa dogo tu alilokufanyia ukalikubwaisha kiasi hicho. Kaa na ufikiri. Mwanaume ambaye anakuvumilia wewe katika shida na raha, makosa yako anayabeba yeye, anaubeba udhaifu wako, anajishusha, anajiona mjinga, anakufuata na kubembeleza, lakini bado unamwona si kitu. Dadangu, hutakaa umpate kama yeye, hutakaa umpate kama yeye. Katika 10 yupo mmoja tu ambaye anafanana na yeye. Mimi nimejifunza kwa marafiki zangu wengi pale chuoni, na sio chuoni tu, watu wengi wanalia kwa sababu ya mapenzi, ni kwa sababu hawapo sehemu sahihi. Lakini wewe unakimbia pepo, unaukimbilia moto. Yule ni mwanaume sahihi kwako. Achana na hao wanaokuja kila siku, watakutumia tu na watakuacha. Mapenzi utayapata kwa mwanaume yoyote yule, lakini mapenzi ya dhati utachelewa sana kuyapata. Tuachane na hayo dadangu. Mimi ninachokuomba, toka hapa, mfuate yule kaka wa watu, ukamwombe msamaha. Jitafakari kabla ya kutenda, fikiri ndio ufanye maamuzi. Na kama utahisi humtaki kabisa au humuhitaji hata kumuona, niachie mimi hiyo kazi. Mimi nitamfuata na nitaishi naye kwa sababu namuhitaji.
Wewe ishi hapo hapo. Utaama kwenye hii nyumba. Usinitie utani wako. Yaani sikia nikwambie kitu kimoja. Usicheze na maisha yangu. Nadhani umenielewa.
Sawa, wewe si umuhitaji. Mimi niko tayari kuvunja undugu, lakini sio kuyavunja mapenzi ya dhati. Nimejifunza vitu vingi sana kupitia wewe hapo nyuma, ila leo umenisikitisha. Pia nimejifunza vitu vingi sana kupitia watu wengine. Mimi binafsi nikwambie ukweli, mdogo wako namuhitaji yule kaka. Nilikuwa najikuta mpaka naonea wivu. Mimi binafsi nikwambie ukweli, namuhitaji sana. Wewe ukisema wa nini, wenzako wanasema utakipata lini. It's your choice.